Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, najua umesikia sakata linaloendelea nchini Kongo kuhusiana na vijana wa Kuluna ambao takriban vijana 170 wamehukumiwa kunyonga mpaka kufa kutokana na makosa mbalimbali ya kukaba, kubaka pamoja na mambo mengine. Angel TV tumemtafuta mchungaji Kalinga ili aweze kuzungumza mtazamo wake kuhusiana na hili swala. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, karibu Angel TV.
Amen. Amen.
Mchungaji, umesikia sakata linaloendelea nchini Kongo kuhusiana na mahukumu ya vijana takriban 170 waliohukumiwa mpaka kufa.
Amen. Nimesikia.
Tunataka kama Angel TV na mpenzi watazamaji wa Angel TV wanatamani kujua mtazamo wako, mtazamo wa kidini, pia Biblia inasemaje kuhusiana na hukumu ya kifo.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Karibu.
Mi awali ya yote natamani na furahi kwa sababu na mimi mmenitafuta nipate kuzungumzia mtazamo wangu. Ni kweli hizo taarifa nimezisikia kwamba huko DRC kuna vijana ambao walikuwa wanajihusisha na mambo ya kukaba, ambao ajira yao kiujumla ilikuwa ni uhalifu. Sasa serikali walipobaini wakawafuatilia na kuwakamata, kwa hiyo wakawahukumu. Lakini katika mtazamo wangu mimi nimesikia watumishi wa Mungu wakiwa wana komenti, wengine wanailani serikali ya Kongo, wengine wanasema hawako sahihi. Lakini mimi niseme kiujumla na kimaandiko, hili jambo naweza nikasema kwamba liko sawa, liko sawa. Kwa nini? Kwa sababu tukisema haliko sawa, maana yake kwamba tunamaanisha kwamba nchi isiwe na nini? Na sheria. Lakini pia katika Biblia maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea ni sehemu ya mshahara wa wale vijana ambayo walikuwa wakifanya. Lakini pia Biblia inasema mtu anayepanda anavuna kile ambacho anakuwa amefanya nini? Amekipanda. Kwa hiyo ikiwa kwamba hawa walikuwa wanapanda, nimesikia mauaji, wanapanda uovu. Kwa hiyo haya sasa ndio ni mavuno ya kile ambacho wamekipanda. Nafikiri jambo ambalo linawashtua wengi sana ni kwa sababu ni wengi. Yaani sheria ya kifo ipo, inawezekana inanyonga watu, lakini inanyonga mtu mmoja mmoja. Lakini katika sheria imeandika kwamba mtu akifanya kosa hili na hili na hili na hili anatakiwa kunyongwa, labda kwa sababu ya ule wingi wa wale ambao wamekamatwa, ndio ambacho kinawashtua wengi. Lakini mimi nafikiri kisheria sasa, sheria iko sawa, lakini pia Biblia inasema mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Kwa hiyo ina maana kwamba haya ni matokeo pia ya dhambi ambayo hawa vijana walikuwa wanafanya.
Kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na umesema haya maandiko yameandikwa katika Biblia. Na ukirudi pia katika Biblia Agano Jipya, kupitia kile kitabu cha Yohana 8 mstari wa 7, Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake, akati kwenye pita pita zake alikuta sehemu mwanamke mmoja akiwa amefumaniwa.
Ndio.
Na alipokuwa amefumaniwa yule mwanamke alikuta akiwa ameshambuliwa. Wakati kipindi kile ilikuwa mtu akikamatwa ameshambuliwa alikuwa anapigwa mpaka auawe.
Sawa.
Lakini Yesu akawaambia wale watu kwamba kama kuna mtu hajawahi kufanya kosa au wa kwanza kufanya kumpiga huyu mama mpaka auawe.
Ndio.
Pale Yesu alitangaza msamaha kwamba mtu asihukumu. Unatupitisha pia kwenye Biblia, unatuambia kwamba aliyeua kwa upanga naye atauawa kwa upanga, ndio?
Ndio.
Kwenye hili unatupaje tofauti kati ya alichokisema Yesu na ulichokisema wewe?
Okay. Sasa kitu ambacho watu wengi hawaelewi ni kutofautisha mambo ya kidini na mambo ya kiserikali.
Ndio. Ndio.
Na toka zamani kuna serikali alafu kuna dini. Alafu hizi dini zote unazoziona zinasajiliwa na serikali.
Ndio. Ndio.
na zinakuwa chini ya sheria ya serikali. Ndio maana hata dini ikivunja sheria, dini inatakiwa kufanya nini? Kufungiwa na serikali. Ingawa ile dini inamtumikia Mungu, lakini inatakiwa kufuata sheria za nchi. Sasa pale ingelikuwa ni sheria ya dini imehukumu, ningekuwa na neno la kusema. Lakini kwa sababu ni sheria ya nchi imehukumu, sina neno la kusema, kwa sababu pale sasa sio mambo ya kidini yale. Ni mambo, hata kama viongozi wa dini tunaweza tukaomba msamaha, lakini ujue kwamba sheria imefuata nini? Mkondo wake. Kwa lile swala ni swala la nini? La kiserikali, sio swala la kidini. Kwa ungekuwa unauliza hili swala alafu linahusu mambo ya kidini, hapo ningesema kwamba mchungaji Mtamba. Sasa yule ni waziri, na ni waziri ambaye anasimamia nini? Sheria. Kwa hiyo sasa kama anasimamia sheria, manake ni kwamba yale ni mambo ya kiserikali, yanatakiwa kuendeshwa kiserikali. Na ndio maana nimekuambia dini zote duniani unaziona zinasajiliwa na nini? Na serikali. Kwa kuna taratibu za serikali. Kwa sasa hawa watu ingawa wamemkosea Mungu, lakini wameikosea serikali.
Mchungaji, unahisi ni sahihi kwamba adhabu ya kifo inaweza ikapunguza uhalifu?
Okay, kwamba ni sahihi.
Ndiyo.
Sasa ni kweli napunguza kwanza tu kwanza tu
Ndiyo.
wale wahalifu
Ndiyo.
wanakuwa wamepungua, sio, umenielewa? Kwa sababu hakuna uhalifu bila wahalifu. Kwa mfano wanapokuwa sisi usituchukulia kwamba sasa mchungaji ana support adhabu ya kifo, hapana. Kupunguza napunguza. Kwa nini? Waliokuwa wanaiba walikuwa 200, wamenyongwa 200, wamepungua hawajapungua? Ila uhalifu hauwezi kupungua kwa sababu uhalifu kuna roho, umenielewa, inayozalisha wahalifu.
Ndiyo.
Kwa sasa hili ndilo sasa linatuhusu sasa viongozi wa dini kuhubiri kweli, kuhubiri Injili ili watu wasikie. Kwa kama watu hawasikii, ndio hicho tunachokuja kusema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Ina maana Kongo kuna watumishi wa Mungu wanahubiri Injili, si ndio?
Ndiyo.
Tanzania kuna watumishi wa Mungu wanahubiri Injili.
Ndiyo.
Ile Injili inapohubiriwa, kama watu wanaweza kaipokea, ndio inaweza ikapunguza uovu, inaweza ikapunguza nini? Uhalifu. Unaona? Kwa sababu iko roho inayomfanya mtu afanye nini? Uovu. Kwa hiyo hiyo kupunguza kimwili, unaweza ukapunguza kimwili, lakini pia unaweza ukaogopesha watu wasifanye hayo makosa. Lakini kupungua kwa uovu kwa sababu ya kuwanyonga ni ngumu, kwa sababu wakati mwingine anayefanya dhambi au anafanya uovu ule anatumikishwa.
Mchungaji, ina maana kwenye hukumu ya kifo hakuna njia mbadala ambayo unaweza ukashauri serikali itumie tofauti na kifo? Sasa wataua wangapi?
Okay, ndio maana nimesema hivi, kuna dini, kuna serikali.
Ndiyo.
Hata mimi kwa moyo wangu ningeomba kwamba wasamehewe, lakini sheria pia au katiba pia inatungwa na wananchi.
Ndiyo. Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Mimi ninachokijua kwenye nchi za kidemokrasia, katiba haitungwi na mfalme, inatungwa na wananchi.
Ndiyo.
Manake wananchi ndio wanaoridhia. Na nilivyokuwa nafuatilia kwamba kuna wakati hii sheria iliondolewa, si ndio?
Ndiyo.
Lakini ikafanya nini? Ikarudishwa. Na kama haitungwi na wananchi, inatungwa na wabunge ambao ni wawakilishi wa nani? Wa wananchi.
Ndiyo.
Kwa sasa ina maana serikali sasa kama serikali ndio inayopima kwamba ili adhabu inatakiwa kitu fulani, kitu fulani. Lakini wafalme kunyonga watu au kuua watu, hata kibibilia Kongo sio wa kwanza. Umenielewa? Na kibiblia karibu wafalme wote wengi waliwahi kuua. Kwa unapozungumzia serikali kuna wakati kuna makosa wao kwa mtazamo wao wanaona kwamba hili kosa inastahili fanya nini? Kuua. Kwa hiyo ziko mbinu mbadala za kuweza kuwabadilisha watu, lakini sasa kwa sababu ni sheria au katiba zimetungwa, inakuwa ni ngumu kubadilisha.
Mchungaji, hukumu ya kifo inaenda na mafundisho gani kwenye Biblia? Kwamba kwenye Biblia kuna wafalme au mtu gani alishawahi kufanya matukio kama hayo?
Kwenye Biblia.
Ndio.
Kwenye Biblia wafalme ni wengi.
Sijabezi kwa mfalme, yaani Biblia inaeleza nini?
Kwa mfano Mfalme Sulemani wakati anaagizwa na Daudi kutawala, Daudi kuna watu aliwaambia kwamba wanatakiwa kufa.
Ndio.
Kwa nini wale watu walionekana ni waasi, ni wasaliti? Lakini pia Yoshua, kuna mtu alikuwa anaitwa Akani. Akani alichukua vinyago, umenielewa? Pale Yeriko alibeba vinyago ambapo Mungu alikuwa amewakataza wasibebe vinyago, yani wasibebe ile miungu ya wale watu wa Yeriko. Sasa ikatokea Israeli kwa sababu ya uovu wa Akani, Israeli wakapigwa. Walipopigwa, Yoshua ilibidi aende mbele za Mungu kumuuliza Mungu kwamba tatizo ni nini. Biblia inasema kwamba ikabainika kwamba Akani amefanya nini? Amebeba vinyago. Yoshua akamkatakata. Hiyo ni hukumu ya kifo. Lakini pia Samueli, Sauli alipoambiwa kaue kule, Sauli hakuua watu wote, akamleta na yule mfalme wa Amaleki akamleta pale Israeli. Sasa Samueli alipoona kwamba Mungu amekasirika, alichukua upanga akamkatakata yule mfalme wa nani? Wa Amaleki. Sasa Samueli alikuwa ni nabii, huyo hakuwa mfalme. Unaona? Lakini pia yule Yoshua alikuwa kama kuhani tu, hakuwa mfalme, lakini alihukumu Akani adhabu ya kifo. Kwa hiyo katika Biblia wako ambao waliwahi kuhukumiwa adhabu za kifo ni wengi sana.
Mchungaji, naomba niulize kitu kimoja kwamba hapa tunazungumzia Agano Jipya na Agano la Kale.
Ndio.
Kwenye Agano la Kale tulikuwa tunaona kwamba watu walikuwa wanatumia sheria. Agano Jipya baada ya Yesu Kristo kuja, wakawapa kitu cha kutumia, silaha ya kutumia.
Ndio.
Ndio kule Yesu akaagiza msamaha, Yesu akasema watu msihukumu, msilipe kisasi. Lakini saizi wachungaji tunatumia Agano Jipya asilimia kubwa.
Ndio.
Sasa ili Agano la Kale tumeliacha, na majibu unaonijibu najibu kutoka kwenye Agano la Kale. Mimi nataka kujua majibu kutoka kwenye Agano Jipya baada ya Yesu Kristo kuja.
Ndio.
Kuna hukumu yoyote ishaitokea?
Hukumu.
Ndio.
Oh, hujasoma habari za Herode.
Ndio.
Herode na wanafunzi wa Yesu. Herode alikuwa na wahukumu. Watu wamenyongwa sana tu hata baada ya Yesu. Hata Yesu mwenyewe alinyongwa. Umenielewa?
Ndio.
Na serikali na makuhani walimnyonga Yesu, walimuua. Unaona? Kwa hiyo ukitoka hapo unawakuta wafalme wa Warumi wamenyonga mitume, unaona?
Ndio.
Lakini pia unakuja kumkuta nani? Herode anaamua kunyonga, ananyonga watu. Zile ni serikali zote. Unajua akina Petro walinyongwa, akina Bartolomayo, si ndio? Hili ni agano jipya. Kwa hiyo mambo katika Biblia na kwenyewe ukienda kinyume. Sasa wao japokuwa walikuwa wanatangaza Injili, ilikuwa inaonekana kama wanaleta dini mpya, wanakiuka nini? Utaratibu wa kwao. Kwa ndio maana wakawa wanafanya nini? Wanawanyonga. Kwa baada ya Yesu ndio serikali, nazungumzia serikali, ziendelea kunyonga watu. Na hata Yesu alipokuwepo serikali zilikuwa zinanyonga watu.
Okay, narudi kwenye watu.
Ndio maana Herode anamkata kichwa nani? Yohana. Na leo sio dini ile inayowanyonga wale, inayonyonga pale ni serikali. Kwa serikali itaendelea kunyonga.
Ikitokea umepewa nafasi ya kurekebisha hii sheria ya kifo, unaweza ukaruhusu iwepo au isiwepo?
Ikitokea nimepewa mimi nafasi ya kurekebisha kama nani?
Kwa mfano upo serikalini na wewe sasa ni miongoni mwa watu ambao mpo serikalini, sheria inatungwa, mswada umeletwa, wewe utakuwa upande wa kuruhusu utumike au utakuwa upande wa kuruhusu usitumike?
Ndio. Ndio. Ya. Ndio. Mimi kama mtumishi wa Mungu Siwezi kuwa upande wa sheria itumike.
Upo bungeni, ni mbunge pengine.
Umenielewa? Sawa.
Ndio. Mswada umeletwa bungeni kwamba sheria ya kifo hii hapa itumike isitumike.
Kwa upande wangu siwezi kuiunga mkono.
Ndio. Huwezi kuiunga mkono. Kwa nini?
Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na ninajua nini kinachowatumikisha wale watu. Au kwa hiyo
Kwenye majibu yako pale mwanzoni umenijibu kwamba atakayeuawa kwa upanga, atakayeuawa kwa upanga naye atauawa kwa upanga.
sawa.
Mimi nimerudi kwako kukuuliza swali, sheria ikitokea umepewa nafasi ya kukubali au kukataa, utafata kipengele cha atakayeua kwa upanga naye auawe kwa upanga, au utakuwa kwenye tusamee tusihukumu?
Na ujue kwamba niliposema, na Biblia inasema neno likisemwa, neno la Mungu haligeuzwi.
Ndio.
Na ndio maana hata kama mimi nao moyo wa huruma, wakati mwingine neno linaweza likatimia. Na ndio maana nimezungumza hapa kwamba Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Ni mauti.
Lakini Biblia inasema ziko njia zionekanazo kuwa ni nzuri machoni pa mtu. Mtu anapoiba, anaenda baa na kunywa, anaona kwamba ule ni mradi. Lakini anasema mwisho wa hizo njia ni njia za mauti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakati mwingine tunavizungumza ni vya kibiblia, havijipingi. Hata kama mimi naweza nikawa na moyo wa huruma, lakini hicho kitu kinakuwa hakijipingi kwa sababu ni kitu ambacho kimeandikwa. Kitu tu cha msingi ambacho mimi nakishauri watu wampokee Yesu.
Okay, la mwisho tusiende mbali, mimi niulize tu kwamba waziri wa sheria nchini Kongo yupo sahihi au hayupo sahihi?
Yuko sahihi.
Yupo sahihi.
Yuko sahihi.
Kwa nini?
Yuko sahihi, anatekeleza sheria. Yuko sahihi kabisa.
Andike.
Yuko sahihi kwa 100%. Na tena wananchi ndio waga wanakuwa wa kwanza kulalamika mtu anapopindisha sheria.
Ndio.
Sasa zipo na sheria za kifo. Yule ni waziri wa sheria. Umenielewa?
Ndio.
Ni waziri wa sheria Bwana Mtamba. Sasa anawauliza majaji kwa sheria hii wanatakiwa kuhukumiwa kitu gani? Majaji wanamwambia kwa sheria hii ni kunyongwa. Aseme nini?
Na sisi Tanzania tunaona kama tuone uwanja wa Taifa pale watu kadhaa wanahukumiwa kufa. Kama mchungaji kwenye nchi yako utakuwa na lipi la kusema?
Nafikiri Tanzania sheria hiyo nafikiri ipo na haijaondolewa. Ninavyofikiri ipo na haijaondolewa, ila utekelezaji wake inawezekana inatekelezwa, lakini inatekelezwa, si ndio?
Kwa nini
Kwa hiyo mimi niseme kwamba sheria imewekwa ili itekelezwe. Kwa hiyo jambo tu la msingi ambalo narudia tena kwamba watu wanatakiwa kujua kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
mchungaji, naomba nikuulize.
Kwa hiyo unisikilize.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo sheria kama ipo alafu haijakukuta, kuna siku inaweza ikakukuta. Umenielewa?
Ndio.
Kwa tuishi sawa sawa na sheria za nchi zinapotaka, lakini pia tuishi kwa kuyafuata mapenzi ya Mungu. Hicho tu, hicho tu. Hivyo
Mchungaji, asante sana. La mwisho la kumwambia mtazamaji?
mimi niseme tu jambo tu la msingi kwamba watu tujitahidi kuishi maisha matakatifu, cha kwanza. Cha pili, kufanya kazi za halali, hata kama sio kwamba eti vijana wote wameajiriwa na serikali ndo wanapata maisha. Sio kila anayeishi ni kwa sababu ameajiriwa, wengine wamejiajiri, na hao ndio kwa asilimia kubwa. Hata hao watoto wangejifunza hata kwa wazazi wao, sio kwamba wazazi wao wote wamefanya nini, wameajiriwa. Kwa jambo tu la msingi mimi nizungumze kwamba ni kujitahidi kufanya kazi iliyo halali, tena kwa kujituma. Jambo la pili, kumwogopa Mungu. Jambo la tatu, kuheshimu sheria za nini, za serikali zilizowekwa na serikali. Hapo ndipo sasa tutaona kwamba tunaishi kwa amani, kwa furaha Na tutaendana vizuri na serikali pamoja na Mungu. Kwa hicho ndio jambo la msingi la kusema pia hawa watu wanapoziona pia nyumba za ibada, wajitahidi kwenda kwenye nyumba za ibada, kwa sababu huko watafundishwa njia njema ya kuishi na jamii, lakini pia kuishi vizuri na serikali. Mimi niseme kwamba hilo ndo jambo la kumwelekeza mtazamaji ambaye anatufuatilia kwamba watu wafanye kazi za halali.
Shukuru.
Asante.
Karibu tena Angel TV.
Asante, Mungu awabariki. Mimi nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Angel TV, tumefika tamati ya kipindi chetu tulichokuwa tunakijadili. Panapo majaliwa, siku nyingine tutakuwa pamoja. Mimi Mikael Mwakasege.